Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ina mpango wa kufufua maktaba za vijijini na kuweka vitabu vya kutosha kwa lengo la kutoa fursa kwa vijana, wazee na watoto kusoma vitabu ili taifa liweze kupata Watanzania wengi walioelimika ili kupata maendeleo. Hayo yamesemwa na Kaimu Kamishna Mkuu wa Elimu nchini Nicholas Buleta katika mkutano wa kujadili maendeleo ya elimu kisha wadau wa elimu kutoka taasisi na mashirika mbalimbali jijini Dar es Salaam. Kaimu kamishna huyo wa elimu nchini amesema mpango huu ambao utalenga rika zote bila kujali unawezesha kuinua kiwango cha elimu na kuwezesha Tanzania wengi hasa wa vijijini kuweza kupata elimu na maarifa ya uelewa na kufanikisha kufuta ujinga wa kutojua kusoma na kuandika. Pia naibu kamishna huyo Nicholas Buleta amekiri kuwepo na tatizo la wingi wa watoto nchini wanaokosa mfumo rasmi wa shule, huku umaskini na hali ya uchumi vikitajwa kuwa ni sababu zinazochangia kuwepo kwa tatizo hilo.